Kamishina wa Ardhi wa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Nathaniel Mathew Nhonge ametoa wito huo Jijini Dodoma wakati akizungumza na waandishi wa habari kuhusiana na kodi ya pango, ambapo amesema kipindi cha kulipa kodi ya pango la ardhi bila riba ya asilimia 1 ni kuanzia mwezi Julai hadi mwishoni mwa mwezi Disemba.
Kwenye sheria imeweka utaratibu kwamba katika kipindi cha miezi 6, kwa maana ya kwamba kuanzia tarehe 1 Julai mpaka tarehe 31 mwezi wa 12, hicho ni kipindi ambacho unalipa kodi bila kutozwa riba. Kwa maana gani? Kwa maana ya kwamba ikifika tarehe 1 mwezi wa kwanza, maana yake ile kodi yako inaanza kutoza na riba, kwa maana ya kwamba umechelewa, japo uko ndani ya mwaka mmoja wa kulipa. Sasa sisi msisitizo wetu huwa ni kuwataka wananchi na kuomba wananchi walipe kodi ya ardhi katika kipindi hiki cha miezi 6 ambacho hakina riba. So baada ya tarehe 31 mwezi wa 12 kodi hiyo inaongezeka na riba, na hiyo riba maana yake kila mwezi sasa inaanza kuongezeka kila mwezi, inaenda kwenye ile kiwango cha kodi ulichotakiwa kulipa. Kwa hiyo tumeona ni muhimu kuambia wananchi muda wa kulipa kodi bila riba bado upo. Leo ni tarehe 30, tuna tarehe 31 ambao ni kipindi kizuri tu cha kulipa kodi bila riba, lakini baada ya hapo maana yake utaanza kutozwa na riba.
Pia amesema mikakati ya wizara hiyo ni kuhakikisha inapima ardhi kwa kasi ili kila Mtanzania aweze kumiliki ardhi, ambapo tayari wizara hiyo ilishapokea kiasi cha shilingi bilioni 50 kutoka serikalini. Mkuu wa kitengo cha kodi Dennis Masami amesema kuwa katika kipindi cha kuelekea mwishoni mwa mwezi, mwitikio wa ulipaji wa kodi ya pango la ardhi umeongezeka.
Kwa hiyo kwa sasa tumekusanya bilioni 60, zaidi ya 60, na zoezi linaendelea. Na sasa hivi ukusanyaji umeongezeka sana. Kwa wiki tunakusanya wastani wa bilioni 3 mpaka 4 kwa wiki. Na tutaanza na kwa sababu tumeweka mikakati kama alivyosema commissioner, tutapeleka hati za madai, tutaangalia compliance ya ulipaji kodi katika jiji la Dodoma kwa mfano. Hii nimeamua kufanya, nilifanya analysis tu kwa jiji kwanza la Dodoma. Tangu tumeanza mikakati kwa mwezi huu, wamiliki waliokuwa wanalipa kodi walikuwa wamiliki 250 kwa wiki, lakini compliance ikaongezeka baada ya mikakati yetu mpaka wamiliki 890 kwa wiki. Kwa hiyo unaona ile compliance ya ulipaji ilivyoongezeka. Hata kiwango cha makusanyo kiliongezeka. Tulikuwa tunakusanya kwa hapa jiji, eneo la jiji tulikuwa tunakusanya wastani wa milioni 60 70. Sasa hivi tunakusanya wastani wa milioni 200 kwa wiki kwenye eneo tu la jiji. Kwa nini? Kwa sababu kwanza ni peak season ya wananchi, wanajua na wanapata elimu kwamba huu ni mwisho wa mwaka, ni vyema wakalipa kodi zao ili waepuke riba, lakini pia ni mikakati hiyo ambayo tumekuwa tukiifanya.
Baadhi ya wananchi Jijini Dodoma wametoa maoni tofauti kuhusiana na masuala ya ulipaji wa kodi, huku akiiomba serikali kuongeza kwa muda ulipaji na elimu kutolewa zaidi.
Mimi naona iko sawa kwa sababu kwanza elimu yani haijatoka vizuri vile ipasavyo juu ya ulipaji wa kodi ya ardhi. Ushauri ni kwamba mimi nilichokuwa na shauri ongeze muda zaidi, yani watu waendelee kupewa elimu juu ya ulipaji. Kulipia ardhi ni sawa, nini ni sawa, liko sawa. Mimi naona halina tatizo lolote. Ila kwenye hili swala la kusema kwamba mwisho ni tarehe 31, wasiweke kikomo.
Kwa hiyo mimi ninachokiomba serikali ingetoa elimu ya kutosha. Kwa hiyo kikubwa ni elimu ingetolewa kwa wananchi wote ili waone umuhimu wa ulipaji wa kodi ya pango kwa wakati.
Kutoka Jijini Dodoma ni mimi Faustin Mgalafoni.